Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Ndugu mpendwa, kihakika taifa letu la Kenya limegubikwa na simanzi isiyo na kifani baada ya kuondokewa na kiongozi watangia awali, rais mstaafu mzee wetu Moi. Ni kweli kabisa, majonzi ya Wakenya yaliyodhihiri ni ishara tosha ya kwamba alikuwa ni kiongozi wetu, kiongozi ambaye kwamba aliwahi hudumu kwenye wadhifa wa urais takriban miaka 24. Ni mengi anakumbukwa kwayo na mengi viongozi na Wakenya mbalimbali wameyaeleza katika masala ya maziwa, shule za msingi, hata pia nami niliwahi kunywa. Lakini tayari siku yake imefika na amesharudi kwa Mola wake. Mola aifariji familia yake ndani ya kipindi hiki kigumu. Lakini sasa, ndugu wapendwa, je, Mkenya mwenzangu, nawe umejiandaa siku yako ya kufa? Na ni kipi utaacha ambacho kwamba kitaleta athari njema katika nchi hii ya Kenya na ambacho kwamba kitakupatia mapokezi mazuri mbele ya Mola Mlezi? Enyi viongozi wapendwa, ni kweli umauti upo na kiongozi na muongozwa wote watakufa na watakwenda mbele ya Mola wao. Na maandalizi ya kifo si mengine ila ni matendo mema. Unaiwacha nchi ikiwa salama, ikiwa wananchi wanaishi vizuri, huduma zao msingi wanapata, unakwenda kwa Mola wako hali ya kuwa umejisalimisha salama salmini, sambamba na wanaongozwa nao vile vile, kwani hakuna mwanadamu atakayebaki ulimwengu huu. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila kilicho na uhai ni chenye kuonja umauti. Hakuna mwanadamu anayependa umauti, na hata wanaomzunguka na jamaa zake, hakuna anayependa kuondokewa na kipenzi chake, lakini tayari ni maandiko yake Mwenyezi Mungu ya kwamba kila mwanadamu na kila chenye uhai kitakuwa ni chenye kuondoka. Tujiandae vyema, maandalizi yetu ya mazuri, tutende matendo mema ya kumridhisha Mola wetu Mlezi. Si nyadhifa za uongozi, sio nyadhifa za waongozwa, ili tuwe na furaha pia maisha yetu ya baadaye. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.